Hauhitaji samaki, unahitaji ndoano ya kushika samaki.
Hallelujah.
Na wakati Mungu alikuumba, alihakikisha uko na ndoano ndani yako.
Oh yes.
Alikupatia talent, alikupatia gift, alikupatia bidii, alikupatia akili, alikupatia vitu mingi. Ni wewe hautaki kutumia hizo vitu, ndio maana unateseka.
Yes. Hallelujah.
God made sure wakati ulizaliwa you are full equipped. Mimi nikapewa unabii na nikapewa kuhubiri na kuitisha 310. Hiyo ni Mungu alinipea. Unaweza kusema sio Mungu eti ni mimi naweza, sio mimi, ni Mungu. Na wewe ukapewa bidii. Mwingine akapewa skills ya kucheza football, mwingine akapewa basketball, mwingine akapewa ya beauty ya kutembea hivi vile wanatembeaga hivi, alafu ana that's another gift. Sema amen. Mwingine akapewa swim, kuogelea. Mwingine akapewa sijui hata nitasema nini. Mwingine akapewa boxing skills, how to box. Those are skills. Na hizo vipawa ndio watu wanakula.
Yes.
Lakini kama hauja discover yourself, if you have not discovered yourself, utaendelea kuchotwa, watoto wako watafanywa watumwa, utaendelea kudharauliwa, utaendelea kuongelewa vibaya, because you have not discovered yourself.
Oh. Oh yes. Oh. Oh yes. Oh yes.
Uliza jirani yako, umejijua wewe ni nani? Do you know who you are?
Umejijua wewe ni nani?
Do you know your capability? Do you know what you can do? Do you know what you can offer? Who are you? Uliza jirani yako, who are you?
Who are you?
Kama utajua wewe ni nani, kazi yako ni kukibiza kwa hii kanisa. Pastor, niko da kuona. Nikija kukuona nikifikiri ni kitu ya maana unaniambia. Unaanza kuniambia, pastor, unajua jana tumelala njaa. Wewe kwenda huko.
Yes. Hallelujah.
Discover who you are.
Yes.
Rediscover yourself.
Yes.
If you rediscover Mildred, hautateseka. If you are not going to discover yourself, utaendelea kuomba na kufunga. Na Mungu hayuko katika kuomba na kufunga, my friend, na kuimba kwaya.
Oh yes.
Rediscover who you are. Who are you?
Yes.
Who are you? Geukia jirani yako, msalimie hai, mwambie, who are you?
Hallelujah.
Wewe ni nani? Nini kiliwekwa ndani yako? Ni kipawa gani iliwekwa ndani yako? Ni nguvu gani iliwekwa ndani yako? Ni talent gani iliwekwa ndani yako? Ni nini hicho kimewekwa ndani yako? Ukishagundua nini kimewekwa ndani yako, kama ni sauti, tumia hiyo sauti.
Oh yes.
Kama ni nguvu, tumia hiyo nguvu.
Oh yes.
Hiyo imewekwa ndani yako, ielewe.
Oh. Yes. Oh yes. Hallelujah.
If you rediscover yourself, you are going to be the richest person in Kenya.
Yes.
If you rediscover. Asante kwa kukumbuka. Sasa hawa wana sawa. Leta hapa. Weka hapa. Hey, there. Tumefungua kampuni mimi na my brother. Inaitwa Sima Poa.
Poa.
Make sure you buy this flour. Na usiende kuomba huko. Hakuna unga ya bure huko. Kanisani ndio tunapeanaga unga ya bure. Hata leo ukitaka kwa store hapa kumejaa unga mingi sana. Kelea mawe hapo. Sasa unaleta mawe inakaaje? You have not rediscovered yourself. Ngaona? For best quality, wala watazama katika TV everywhere, make sure enda kwa kampuni, nunua ama mahali popote, itisha Sima Poa.
Sima poa.
Shikilia hivi, uletewe ya kushikilia. Sima, si ufungue mdomo, acha madharau.
Poa. Sima poa.
Rediscover who you are. Nyawira. Who are you? Nyawira, utashinda ukisema unatukanwa na watu, watu wanakudharau. Did you rediscover yourself? Je, unajielewa wewe ni nani? Je, watu wanajua Kanyari ni nani? Who is Prophet Kanyari? What is your capability? What can you do? What can you offer? If you bring solution to people, money will follow you.
Yes.
If you bring solution to people, money will follow you.
Oh yes.
Money will follow you.
You. Hallelujah.
Geukia jirani yako muulize, wewe unakuwaga nani? Muulize, unajijua wewe ni nani?
Unajijua wewe ni nani?
Wengine unajidiscover when it's too late.
Hai?
Umeshaanza kuzeeka. Ndio unajua unaweza kuwa boxer. Utakuwa footballer na umeshazeeka.
Footballers wanacheza mpaka 20 something hapo, sijui 20 ngapi. Ni 23. Hata mimi saa hii siwezi kuwa footballer. Nimeshazeeka. 90 minutes itakuwa nimehema hiyo kiwanja yote na maasma. Rediscover who you are. Wacha kusema watu wamekuroga, sijui umefungwa na mauchawi. Rediscover who you are. Elisha akamuuliza ule mama, nikufanyie nini? What can I do? Umeniambia unachotwa ndio. Sasa nikufanyie nini? Sina pesa ya kukupea. What can I do? Elisha hakumwombea huyo mama, hakumwambia huyo mama afunge, maana huyo mama tayari alikuwa muombaji, tayari alikuwa anafunga, tayari alikuwa wakwaya kanisani.
Oh yes.
Hakumwambia hiyo yote, lakini kuna kitu alimwambia.
Oh. Oh yes.
Alimuuliza, uko na nini katika nyumba yako? Uko na nini katika nyumba yako?
Oh. Oh yes.
Katika maisha yako uko na nini? Katika mwili wako uko na nini? Katika maisha yako, what do you have?
Oh. Hallelujah.
Elisha hakumwambia tuombe. No. Elisha hakumwambia ule mama tushikane mikono tuombe. Alimuuliza, mami, what do you have? What do you have? Pastor Kanyari, unataka kuwa pastor mkubwa dunia mzima. Kanyari, uko na nini? Aliye na kidogo, aliye na mingi ataogeshwa, na aliye na kidogo hata ile kidogo wako naye atanyang'anywa. Ndio maana pesa zinaenda kwa matajiri, haziendi kwa maskini. Hii kanisa hata ni shida nikisaidia watu. Kama hamutajielewa, mtaendelea kujikokota na mashida. Hata niwapatie pesa zangu zote zile ziko bank. You must rediscover who you are. Jitambue wewe ni nani. What are your capability? What can I do to the society? What can I offer to the society? Nilikuwa na mapastors hapa. Mimi niko na maroli imejaa hapa nje. Niko na ma TV, niko na TV karibu sijui 10 na ngapi. Niko na radio station iko Kenya mzima. Hiyo radio nimetumia 120 million kuifungua. Radio station. Na niko na wahubiri hapa hawatumii akili. Sikubali kubebewa akili na wanadamu. Use your common sense. Use your common sense. Wacha kuwa dwarf. Wacha kuwa mfupi wa mafikira. Fikiria, panua mawazo yako. Hata wakingojea ukufe. Ndio maana watu wanasemaga na Kanyari si amepigwa, mbona hajawahi isha? Siwezi kuisha maana niko na akili zangu timamu. How? Nobody can finish me. Anasema kanisa Kanyari, oh, hii kanisa ndio wanampeaga sadaka. Hii kanisa hata naipatia zaidi ya vile nanipeaga.
Yes.
Mimi napeanaga sadaka kwa hii kanisa zaidi ya vile inanipea.
Yes. Hallelujah.
Rediscover yourself. Rediscover yourself. The Bible says, rudi hapo. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Umeniambia umefungiwa, umeniambia uko na deni, nikuchotwa unachotwa, nikufanyie nini? Niambie unataka nikufanyie nini? Ya pili alimuuliza, uko na kitu gani nyumbani? Nini uko naye nyumbani? What do you have in your brain? What can you think about it? Nini uko naye nyumbani? Kila mtu ana nyumbani kwake. Nyumbani kwake sio kule umetoka, ni kwa akili yako. Nini uko naye in mind ambaye itasababisha usichotwe? Nini niko naye in mind itasababisha nilipe hiyo nyumba ya 90 million? Nini niko naye in mind itasababisha niwe mhubiri mkubwa katika nchi ya Kenya? Kuna mama alikuja kwangu akanipikia pilau, nikakula mpaka nikajiuma vidole. Tulipomaliza akaniambia, Pastor, hata ukiona nimekupikia chakula tamu sijalipa nyumba yangu. Nikamwambia, huwezi kunipikia chakula nzuri namna hiyo na iwe rembo namna hiyo na tamu namna hiyo na ushindwe kulipa nyumba. Si kumwambia tushikane mikono tuombe. Nilimwambia kesho tengeneza tukaratasi, weka namba yako ya simu, bandika kila mahali unapikaga chakula na unawapelekea watu pilau kwa nyumba zao, na utapata customer.
Saa hii anauza na hajawahi niitisha pesa tena.
Yes.
Can you rediscover wewe ni nani? What can you do ili hizi shida uko nazo ziishe?
Yes.
Hizi shida uko nazo haziwezi malizwa na mwanadamu. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, bali amebarikiwa anayemtegemea Mungu.
Yes. Hallelujah.
Nobody will help you out of this poverty. The Bible says, Biblia inasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu. Alikuwa ameshaingiwa na maroho ya kusemaga hana kitu, hana kitu, hana kitu. Kuna watu wameingiwa na maroho kwa hii kanisa, kila kitu ukimuuliza sina, hata nimelala njaa, hata nyumba imefungwa, hata ninajihurumia, nasikia kukufa, mimi ni kufa na kufa. Wewe enda ukakufe kama unataka kwenda kukufa. Sisi tunatamani kuishi jameni. Mimi natamani niishi miaka 120.
Oh yes. Hallelujah.
Don't talk about death here. Ambia jirani yako acha kuongea kuhusu kifo hapa. Can you rediscover? Biblia inasema, leo nataka niwaombee. Mambo ya spiritual matter ni spiritual matter. Mambo ya physical ni physical. Mambo ya dunia ni ya dunia.
Yes.
Mambo ya uungu ni ya uungu. Niliambia Mildred. Nilimwambia sasa hana kazi. Mambo yamekuwa magumu, nikamwambia mimi nakupatia mchoro, wewe unaanza kunipatia mama hadithi. Ati ukafunge siku 40. 40 days umeenda kufunga, kampuni ifungwe siku 40. He, totinge hii kazi kopote. Alikuta manager mwingine hapo. Na anaongea na lugha. Na aliposhuka akakuta kampuni inaendelea na nyumba yake imefungwa. Akanitafuta mimi ambaye sikuwa kufunga siku 40.
Oh yes. Hallelujah.
Usibebwe, usikue carried away na mambo ya ujinga. Omba siku, funga siku 3, siku 4. Ingia kasi. Kuja ombea hapa kanisani, wacha kushinda ugengana huo kwa milima. Huko unasikia watu wanaenda kwa milima huko, hata wanaripiwa huko. Ndio wanakuliwa na nyoka huko huko na wameenda kuomba. Si niliona mlima mwingine wa mama mwingine anasema, "Oh, wamenirape." Kamuza umerepiwa, nilikuwa kwa pango. Kipawa chako kimefunganishwa na utajiri wako. Sijasikia sauti yako. Kipawa yako, sema kipawa changu. Nani yako na kipawa hapa? Kama kuna mtu ako na kipawa, inua mkono wako juu. Kama unajua kipawa yako, inua mkono wako juu. Hata wengine hamjajielewa. Sawa, endeleeni kuomba, ombeni kabisa mpaka mjue vipawa yenu ni gani. Maana kipawa chako, sema kwa sauti, kipawa kwa talent. Talent yako imefunganishwa na utajiri wako. Your gift ambaye Mungu alikupatia, ambaye ulizaliwa naye, imefunganishwa na utajiri wako. Wakati utaelewa kipawa yako ni gani, hakuna siku utafungiwa nyumba. Utatembea na ile gari Kanyari anatembea naye, naenda na Lexus.
Oh yes. Hallelujah.
I'm driving the best Lexus. Nabebaga Nyawira naye jana alikuwa ananiambia, "Pastor, napenda ukinibeba na hiyo gari. I feel good." Naambia sasa tamani kuolewa na mtu ako na gari kama hiyo sasa. Ile gari hata ikipiga shimo you feel good. Iko mpaka na fridge hapo ndani ya kunywa maji baridi. You feel good.
Hallelujah.
Wakati naenda campaign natumia Lexus na V8 na Range Rover. Niko na imagine unaenda campaign mpaka na Range Rover na V8. Gari unatisha watu tu kidogo kidogo hivyo kidogo.
Hallelujah.
Unakuwa na mamia na mamia mingi hapo na ma 50 50 na mamia mbili mbili. Sikia mzee mzae. Teremsha kioo. Mzae. Sasa sekretari wangu ana shida akiniambia sasa si hata pesa imeisha kwa baba, namwambia hapana.
Tukienda bank, vuja 50 50 50, jaza paper bag.
Hallelujah. Oh yes.
Hii sina shida la kupeana, Mungu amenipea. Maana nime rediscover myself.
Hallelujah.
Nimejua mimi ni nani.
Oh yes.
Ukishajua wewe ni nani, pastor, ukishajua kipawa yako ni kuhubiri, hubiri bila wasiwasi, hubiri baa kwa soko, hubiri mvua ikinyesha, watu wanakupatia sadaka. Mimi nilikuwa nahubiri kwa hii mabarabara. Siku hizi ndio nimekuwa mvivu na lala 24 hours. Mimi naamka saa 6. Lakini zamani nilikuwa naamka mapema. Nahubiri. Naitisha 310. Simu ya kwanza inajaa, nasema leta simu nyingine. Inajaa, leta line nyingine. Sukuma hizi bank. Ileta ingine. Saa hii hata nikiisha 310 hakuna mtu anaweza nitumia. Maana ilikuwa season hiyo na hiyo season ilipita. Kuna season ya maembe na season ya nini? Inaitwaje ile ya Mombasa? Madafu. Waswahili wanasema usidharau mandafu, maana msimu wa maembe unaishaga. Praise the Lord.
Amen.
Saa hii ukiingia social media wanasema sasa hahubiri, hahubiri. Sasa si nimeshahubiri watu wajielewe. Ai, ni mimi naona yangu hii Kenya haki. Rediscover yourself. Elewa wewe ni nani. Discover what you have. What do you have in your house? Ondoa hiyo African mindset. Paka ikipita mbele yako ni kama kuna mtu anakufuata. Hiyo ni ujinga uko naye. Sijui usiku ukiota, ukivurutwa miguu umekimbia kwa pasta. Pasta na yeye anaona opportunity ya kukwambia toa 5,700. Hiyo kitu iondoke. Ukishatoa pasta anasema haleluya, nimelipa nyumba. Wajinga ndio wali wao. Semeni amen. Elisha akamuuliza, rudisha hiyo verse hapo. Wanaonitazama katika television, piga hii namba ya simu. Kuna watu watachukua wasaidie kwa sababu ya mkesha wa 31st. Wale mnanitazama Kenya mzima, maana tuko katika Shifo TV. Kuna namba za simu ziko hapo. Piga hiyo namba, na pia wewe uko na sadaka, tuma sadaka yako kwa M-Pesa namba ambayo iko hapo. Na wale wako TikTok, Dominic kutoka ajue TikTok anaingia TikTok mpaka saa 7 ya usiku, saa 8. Kuna watu mtoto wake 10 hapo wanang'ang'ana. Naitwa Dominic Asina. Tutakuwa na mkesha wa 31st. Wale wako nyumbani, posta yake imetengenezwa tayari. Tutarukia mwaka hapa kanisani. In your house. What do you have in your house? Ibrahimu akaambiwa, umbali utakaoona huo ndio umbali utakaopewa. Lazima Mungu akupatie umbali wa kuona. Umbali wa kuona na macho yako. Ukiona hapa utafika hapo. Ukiona kule utafika kule. Usingoje kusaidiwa na mtu. Hata mimi sijasaidiwa. Gutire wanyu ukauma thome aguteithie. Nobody atatoka huko akusaidie. Who? Nobody. Nobody. Kwanza family member labda wakusomee. Hawawezi hata kusaidia, lakini labda wako. Nani amesomewa na family member? Unasomewa, unasomewa. Kama mimi. Unasomewa, unasomewa, unafikiri baada ya sema tuko na 100,000 hapa, acha tukupatie. Hakuna, ni msomo tupu ndio unapewa. Lakini solution hawezi kupatia. What do you have? Huyu mama chenye alikuwa amekosa ni information peke yake. Chenye huyu mama alikuwa amekosa ni kuelewa tu. Hakuhitaji maombi, alihitaji information. Information is power. Kuna mtu alikuja kwangu akanipatia idea ya kitu fulani, sitakwambia. Na nika apply hiyo idea na nikaona inaingiza pesa mingi sana, nikashangaa, hai, kumbe.
Na ni idea. Don't joke with an idea. Mungu akikupatia one idea, utalala Kileleshwa, utalala Runda, mambo yako yatakuwa mazuri.
Oh yes.
Na ndio maana kila siku tunatoa sadaka, tunaomba kanisani, Mungu atupatie idea.
Hallelujah.
Hiyo mikokoteni nawapatia haiwezi watosha. Hiyo pesa nawapea muanze biashara haiwezi tosha. What you need is God given idea. Piga magoti muombe Mungu akupatie idea.
Oh yes. Hallelujah.
Sema amen. Rudisha hiyo kitabu tumalizie. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Ila chupa ya mafuta. Yaani chenye alihitaji akikuwa mbali na yeye. Sio kitu alienda kutafuta, ni kitu kilikuwa karibu na yeye. Chenye unatafuta akiko mbali na wewe, kiko so close to you. Hiyo pesa unahitaji hauendi kuitafuta Amerika, sijui mbali kwa kina Kanyari, kwa kina nani. That richness you need iko so close to you. Rediscover who you are. Acha kuomba tu na kusema nimeachia Mungu. Utakufa hivyo. Hata huyo mtumishi wa Mungu alikufa bila kitu. Alikufa bila kitu huyo mtumishi wa Mungu. He died na akaacha watoto wake katika madeni. Aliacha watoto katika madeni. Mimi nimelipia watoto wangu kwenda nchi za ng'ambo. Wewe unafikiria watoto wanaweza sahau baba yao? Safari ya kupanda ndege tu. Unakosana na mtu unamtuma Switzerland ama Japan aende out. Kirudi anasema baba. Kuna mtu atakupenda hii Kenya bila kitu. Mkono mtupu, mkono mtupu wa ulambwi. Unataka kuwa MCA, unataka kuwa MP, unataka kuwa president. What do you have? Nini uko naye? Unataka unaongea kuhusu unaongelea nini? Eti I want to be anything in Kenya. But what do you have? Nothing. Na unataka kuwa MCA. Unaenda kuaddress watu mikono mitupu. Ona vile Ruto anashtua watu saa hizi. Mpaka bunge la wananchi wanapewa 1 million. Bunge la wananchi, kitu haijawahi fanyika Kenya mzima. Vijana kina Nuru Okanga wanapatiwa 1 million Kenya shillings. Watu walikuwa wanasema one term, wanaanza kusema two term. Pesa inafika mpaka mashinani. Kithure Kindiki, lori zinawekwa hivi na mchele na sukari na mafuta, watu wanapewa pepa mzima hivi Christmas. Na kina Oscar Sudi. Hata kama ni wewe ulikuwa unasema one term, utaendelea kusema one term. Hujawahi kula kitu. Nani ashai kula kitu ya president hapa? Hujawahi kula kitu ya president na unaona siku ya Wednesday kuna unga ya president imeingia kwa nyumba yako. Hata kama ni piece moja, na hata asipokupea ingine, hiyo imetosha useme wa muthende wa muthende wa muthende. Sema amen.
Amen.
The Bible say, akasema niko na chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Ila chupa ndogo ya mafuta. Tuende the next verse. Akasema nenda ukaazime vyombo, enda uombe masufuria kwa majirani. Enda uombe masufuria kwa majirani. Huko nje kwa jirani zako wote vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Enda upeane vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Endelea. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote navyo vilivyojaa, ukavitenge. The next verse, verse 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao akamletea vyombo na yeye akavimiminia. Verse 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, niletee tena chombo. Wanawe wakamwambia hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mafuta yakakoma. Verse 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta hayo, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na wanao. Enda ukauze hiyo mafuta, na ile itabaki tumia wewe na watoto wako.
Oh, yes. Hallelujah.
Enda ukauze.
Oh, yes.
Hey.
Oh, hallelujah.
Hakuna kitu alipewa.
Yes.
Hakuna msaada alipewa.
Oh, yes.
Hakuna maombi alipewa.
Oh.
Aliulizwa nyumbani kuna nini?
Yes.
Akasema kuna chupa ndogo ya mafuta. Akaambiwa enda ujifungie. Akaelimishwa, akafunguliwa akili. Akili ilipofunguliwa akawa tajiri mkubwa.
Oh, yes.
Akili yako ikifunguliwa utakuwa tajiri mkubwa.
Oh. Oh, yes. Hallelujah.
Akili ni mali. What you need ni akili yako ifunguliwe.
Yes.
Kuna mama ametoa ushuhuda hapa na akasema alipewa 500 akauza cabbage. Ako wapi? Kuja mami. Ako wapi huyo mama? Atakuja tu. Ule alipewa 500 akauza cabbage, akanunulia mtu. Kuja. Huyu mama amenishangaza sana. Yaani huyu mama hata yeye ni mtu ako chini sana kimaisha. Wewe unaongelea, anaongelea 500 hata nashangaa sasa 500 ni nini? Kimbia mamangu. Kimbia. Simama hapa. Huyu mama unasema ulifanyiwa nini?
Nilipigiwa simu nilipotoka huku church Sunday, nilipoenda nyumbani, kitoka hapa sikuwa na kitu ya kupika. Nikaenda kwa duka kukopa mchele kuota, nikaenda kwa duka, mimi ni yangu ilikuwa ni mchele kuota. Kufika kwa duka nikaambia mwenye duka nikopeshe mchele nusu.
Haukuwa na pesa ya kununua mchele.
Sikuwa na chochote.
Unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi.
Hauna kazi.
Sina kazi, nilikuwa naenda naokota vitu huko, naenda nauza.
Unaokota nini?
Nilikuwa naokota plastiki, nilikuwa nikienda kwa Kiaraia hapa Mwiki, nikipata plastiki nauza, nikipata tuwaru na kitunguu ile mzuri mzuri ndio napikia watoto.
Oh.
So nilipoenda kufika kwa duka nikitoka, mama mmoja tunasomanga naye hapa ni mama kanisa. Akaniuliza, Mama Saida umefaidika? Nikamwambia yeye nimepata mchele nusu. Akaniambia basi ngoja. Akaambia mwenye duka mpe mchele kilo 1 na mafuta ya taa. Nikapewa mchele kilo 1, mafuta ya taa na mafuta ya kupika.
Unalipa nyumba pesa ngapi?
Nyumba nalipa shilingi 2,000, natoka mwezi wa 7 sijawahi lipa.
Na sasa unasema ulipewa 500 na kwako ukaona ni muujiza. Kai. Baby, kupatia huyu mama 10,000, 10,000.
Asante Nabii. Nashukuru na Mungu akubariki.
Mwisho ulishika 10,000 lini? Ikiwa yako.
Ikiwa yangu. Hai, nimekawia sana.
Umekawia bila kushika 10,000.
Nimekawia nabii. Hai, nina karibu. Hai. Mara ya mwisho nilishika 10,000 ilikuwa 2013 nilipogonjeka stroke nikiwa hospitali. Lakini bado nashukuru salvation. Mara ya kwanza kukuja kwa hii kanisa nilikuja
2013 ndio ulishika 10,000. Na saa hii tuko 20.
2025 the end of the year.
Aya, enda uambie bibi akupe 10,000. Sawa. Kuna kijana anasema alipewa unga ya ugali hapa. Kufika kwa nyumba akakuta nyumba yake imevunjwa na imeibiwa kila kitu. Ako wapi huyo kijana? Kuja. Kimbia. Imagine. This young man anasema hajawahi kanyanga hii kanisa, ni mara yake ya kwanza kukanyanga hii kanisa. What happened? Nini ilifanyika?
Sikuwa najua, nilikuwa nimekuja hapa but ni kuenda nikapata hakuna kitu kwa nyumba.
Nini waliiba?
Kila kitu.
Nini ilikuwa kwa nyumba?
Nilikuwa na gas, nguo na bagi.
Gas
Kuna bagi kubwa hii ya wanachezi nabebanga nguo mingi na viatu za bibi yangu na zangu.
ya wanajeshi, viatu. Kwa nyumba yako hakuna TV?
Sina TV.
Oh, haujafanikiwa na TV.
Yeah.
Nini ingine ya dhamana iko kwa nyumba? Hakuna, ni hiyo tu, bag na viatu
Bagi na viatu, plastic za kuoga.
na gas na maplastiki ya kuoga.
Yeah.
Hiyo ni bia pilipili.
Yeah.
Ako na maplastiki ya kuoga peke yake. Hiyo ndiyo anasema aliibiwa. Na ni mara yake ya kwanza kuingia kwa hii kanisa. Hujai kuja hapa tena.
Ni siku ya unga tu ndo nilikuja na leo.
Siku ya unga na leo.
Yeah.
Huyu aliibiwa kila kitu, ni mara yake ya kwanza kuingia kwa hii kanisa. Ambia msichana wangu akupe 10,000, 10,000 uende. Uende urudishe hizo plastic zimeibiwa. Na bag. Pigia Yesu makofi. Rediscover. Ambia jirani yako rediscover yourself. Sema rediscover yourself.